Talaka. Je, ni halali kuachana kwa kila sababu? Siku moja Mafarisayo wakamwendea Yesu wakitaka kumjaribu, wakijua ya kwamba je, ni halali wao kuachana au kutokuachana. Wakaenda ili kumjaribu. Tunapoisoma katika ile Mathayo 19 mstari wa 5 inasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Wakaungana wakawa wamoja, wakania mamoja, wakawa mwili mmoja. Kwa hiyo ndilo kusudi ambalo Mungu aliwaunganisha mke na mume, ndiyo furaha ya yeye kuwaunganisha na si makusudi mengine. Kwa hiyo ndoa zingine zilizotangazwa na dunia hazifai, ni dhambi. Ndoa za mashoga, ndoa za wasagaji, zote ni dhambi, hazifai. Maana kusudi la Mungu ni mtu mke na mtu mume kuoana na kuwa mwili mmoja. Hata Mathayo 19 mstari wa 6 anasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa nini watu wanatengana? Sababu kubwa ni nini inayosababisha watu wanatengana? Kuna sababu nyingi ambazo nazo ni minor cases ambazo hazina maana mpaka inafika watu wanaachana. Yesu anasema hakuna haja ya kutarakiana. Huenda mke wako ana nini? Labda ana kiburi ndani. Hiyo sio sababu ya kuachana na mke wako. Huenda mume wako ameshuka kiuchumi. Hiyo sio sababu ya wewe kuachana na mume wako. Maana yake ndio maana Mungu anasema wameunganishwa, si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Inaweza ikawa ni changamoto ya kukosa watoto. Hiyo inaweza ikawa sababu ambayo mwanaume anaamua kuoa mwanamke mwingine ili kumreplace huyo mama ambaye alikuwa amemuoa. Kwa sababu ya kukosa watoto ikawa ni changamoto, akaamua aoe mtu mwingine, aoe dada mwingine. Kwa hiyo Yesu anasemaje? Wewe ambaye unaingilia ndoa ya mwenzako ambaye unajua kabisa umemkuta mwingine yuko pale, lakini unafika pale na wewe unachukua title yake, unachukua ya kwamba na wewe ni Mrs., maybe Mrs. nani. Unafanya hivyo unatenda dhambi. Na kama na wewe unapokea fedha na umejipachika kwenye ndoa ya mwenzako, unasema kwa sababu yeye hazai ndio maana mimi nikaingia na ninafika ninazaa, hiyo sio ya kwako. Bado ataitwa yule ni mume wa fulani na si wa kwako. Wewe tafakari juu ya maisha ya Daudi. Yaani Daudi alipoenda kumchukua mke wa Uria, hakuitwa mke wake, aliitwa mke wa Uria. Jina huwa halibadiliki. Bora huenda hajampenda, tabia yake ni mbaya, au huenda kuna mapungufu ameona kwa mkamwana, anaona ni sababu ya kutenganisha. Ndio maana Yesu anasema hawatakiwi kuachana. Na sasa yule ambaye amekuta ndoa tayari imeunganishwa, Yesu anamwambia nini? Ukisoma katika Luka 16 mstari wa 18, wewe ambaye umeingilia ndoa ya mwenzako usikie maneno haya. Yesu anasema kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine anazini. Kwa hiyo wewe ambaye umemwacha mke wako ukaenda kuoa mwanamke mwingine ni wazinzi, ni uzinzi unafanya. Naye aliyemuoa yeye aliyeachwa na mumewe, na wewe utakayemkuta huyo mwanamke ameachwa na wewe ukadakia hapo, huyo sio wa kwako. Tafuta binti uoe, umeoa mke wa mtu, hiyo sio taito yako. Toka kwenye hiyo ndoa. Hiyo ni ndoa ya mtu mwingine, iache ibaki hivyo hivyo. Haijalishi wamefarakana miaka 2, haijalishi wametangana miaka 3, haijalishi sasa hawaelewani. Muda ukifika watarudiana, ni mume na mke, maana Mungu alimuunganisha mke na mume, na si wewe uliyeingilia hapo na wewe umejipatia title ya kwamba na wewe ni mke wa fulani.
Sio taito yako, toka mahali hapo, maana hapakufai. Furaha ya Mungu ni kuwaona, haijalishi wanapita katika magumu, wavumiliane mpaka mwisho. Si kwamba wapate matunda. Unajua, ngoja nikwambie, unajua wengine wanaingia kwenye ndoa ili wazae, ili watengeneze familia. Uhusiano kati ya mke na mume, yaani watu wawili ni kanisa tosha. Yaani watoto ni baraka na sio lazima uwapate. Kwa hiyo unapowapata shukuru, lakini pia usipowapata unatakiwa pia ushukuru, na si kuongeza mke mwingine, na si kutoka kwenye hiyo ndoa ukisema huyu bwana hazalishi, ngoja nikatafute mwanaume mwingine ili nizae naye. Au unaweza ukawa umezaa huko nyuma, baadaye ukaacha kuzaa mpaka wote mpimwe ili mjue kuna shida gani. Usimhukumu binti wa watu. Tunaposoma katika ile Mathayo 19 mstari wa 7 inasema, wakamwambia, ni jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Hawa ni Mafarisayo wanamuuliza Yesu, ni jinsi gani basi Musa aliamuru kuwapa hati ya talaka wake zao? Yaani Musa aliwapa ruhusa ya kuachana. Wanamuuliza Yesu. Yesu anawajibu katika 19 mstari wa 8 Mathayo, akamwambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuachana, kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Kwa hiyo kumbe Mungu kusudi lake ilikuwa si kuwatenganisha, si kuwaachanisha, ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo ambayo ni mioyo ya jiwe ambayo tulio nayo wanadamu, ambayo ni mioyo ya jiwe iliyomo ndani ya wanaume, ambayo ni mioyo ya jiwe iliyomo ndani ya wanawake, wanaamua kuachana. Lakini tangu mwanzo Yesu anasema haikuwa hivi. Kusudi la Mungu si mioyo ya jiwe, maana ujue wanaookolewa ni wenye mioyo laini, wenye mioyo ya nyama, wanaokubali kuachia makosa. Hao ndio watakaourithi ufalme wa Mungu, hao ndio watakaookolewa, hao ndio watakaopata kibali machoni pa Mungu, wenye mioyo ya nyama, wenye mioyo wanaokubali kuachia na si kushikilia. Tunaposoma katika ile Luka 16 mstari wa 17, Yesu anaendelea anasema, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko nukta moja ya Torati. Anasema si rahisi nukta moja ya Torati itoweke, kwa kuwa Yesu alikuja kuitimiliza. Kwa hiyo yeye aliyesema miaka hiyo ndiye anaongea mpaka leo. Yesu hajabadilika. Aliongea kipindi kile cha Torati mpaka leo bado anaongea. Watu huwa wanasema maandiko ya zamani, wanasema agano la kale ni agano lililopita, alafu wanasema agano jipya ni ndio agano linaloendelea. Yesu anasema aliongea zamani, lakini mpaka leo bado yanaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye unaoa mke wa mtu yule, wewe unafanya uzinzi, na wewe uliyeolewa na mume wa mtu, wote ni wazinzi, mnazini. Ndiyo maana unaambiwa rudi ulikotoka. Kwa nani? Kwa mume wako. Kwa nani? Kwa mke wako, ili msiendelee na zinaa. Yaani ameshakuwa bado mawazo yake hayajakuwa kifikra vizuri. Yaani muda mwingi anakuwa na tafakari ya kwamba lazima nimuulize mama. Unakuta ni kijana ameoa, ameshaoa, lakini hawajaambatana na mke wake, kila kitu mpaka amuulize mama yake. Yaani mfano akitaka kujenga mpaka apige simu kwao amuulize baba, mwaka huu tunahitaji tujenge. Baba asipotoa ruhusa hiyo haifanikiwi. Usimame imara kama kijana. Unapokuwa mtu mzima, unapoingia kwenye ndoa, ujue unapaswa kuambatana na mke wako. Lakini pia kuna wamama ambao wana control, wanatengeneza nyumba za vijana wao kuwa kama remote, wanazicontrol kwa kila kitu. Yaani nyumba ipo Dar es Salaam, lakini inaongozwa na mama yuko wapi? Seka. Yaani mama ndiye anayetoa amri, ile ndoa inaenda. Mama asipotoa amri, ndoa haiendi. Mnavuruga ndoa za watu.
Mwache, maana tayari wameunganishwa. Mke na mume waishi kwa furaha na kwa amani. Ndoa isitawaliwa kutoka nyumbani. Wanapoomba ushauri, baba na mama wanapaswa kukaa pamoja kama washauri, na si mtu mmoja kutoa mawazo upande mmoja, alafu baadaye hayo mawazo ndio yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo inaleta huzuni. Mara nyingi utakuta ile ndoa haina amani, haina furaha, ina masikitiko. Kwa nini? Kuna remote inatoka kijijini, kuna remote inatoka mahali fulani, ndiyo inayoiendesha hiyo ndoa. Furaha unakuta haipo. Ambataneni katika mawazo, ambataneni katika magumu, ambataneni katika furaha. Ndiyo kusudi la Mungu kuwaweka mtu mke na mtu mume. Ni nini kilichowaunganisha? Sababu ni zipi za kutengana? Yesu anasema katika Zaburi 13 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jenga msingi wako kwa kuoa binti anayefaa. Mfano, umeshaambiwa ya kwamba Waisraeli hawapaswi kuchangamana na mataifa. Wewe unakuwa kama Samsoni, unajua ya kwamba ni dhambi kutoka katika Israeli ukatafuta Misri, ukatafuta kwa Wafilisti, unaenda kuoa pasipo kibali. Matatizo lazima yatakuwepo ndani. Wewe unajua kabisa huyu ni kahaba, lakini unaamua ya kwamba nitaoa, na unajua ya kwamba huna uwezo wa kutengeneza tabia yake ikabadilika isipokuwa Roho wa Mungu. Sasa unaamua kujiachia kwake kwa sababu unajua umempenda, ana muonekano mzuri, ana figa nzuri, unajiachia mikononi mwake. Weka msingi kwa kuoa mle unamotoka. Ikiwa wewe ni Mwadventista, oa Mwadventista mwenzako. Turudi katika misingi ya imani, turudi kule tulikotoka. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni mjahidina, oa mwenzako. Kama wewe ni Mkatoliki, oa mwenzako mnayefanana, kwa sababu ndoa inaingia katika changamoto na furaha inatoweka. Tusome katika Malaki 2 mstari wa 16. Inaonekana kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Unaingia katika dhambi, unatenda dhambi, unafanya machukizo. Usimtende mke wa ujana wako hiana, usimtende mume wako kwa hiana, maana ndiye mliyeanza naye maisha. Mwingine anasubiri ukishainuka vizuri ndipo anajua ya kwamba ndio muda wa kukuweka pembeni, anakudapo, anatafuta mwingine. Yesu anasema anachukia kuachana. Furaha yake ni kutuona tunasameheana na kurudi upya. Tunaposoma katika Galatia 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Weka msingi wako. Tunaposoma katika Mathayo 18 mstari wa 21 inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Mathayo 18:22 Yesu anajibu kwa kuambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa hiyo Mungu hajaweka kipimo cha kusamehe. Mungu amesema msamehe mwenzi wako. Usiwe ni mtu wa kushikilia vinyongo. Usiwe ni mtu ambaye haujui kusamehe. Ni kweli aliteleza. Ni kweli mama yako alivyokuja alimpikia ugali dagaa na fedha ulikuwa umeacha. Hela nyingine akabana akaweka kwenye kikundi, akapeleka kwenye kikundi badala ya kumfanyia vizuri mama yako mzazi. Unapaswa kumsamehe, maana yeye ni mwanadamu kama wewe. Hupaswi kuendelea kurudia makosa. Eti mtu unakuta amekukosea mwaka huu, kila wakati unakuwa unakumbushia kosa la mwaka huu mpaka mwaka jana. Yaani mwezi na mwezi, anapokosa unakumbushia, anapokosa unakumbushia. Yesu anasema nini? Isaya 43:25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yeye anasema anazifuta dhambi zako. Sasa kwa nini wewe unakumbuka ya mwenzako?
Kama yeye anayafuta ya kwako, kwa nini wewe unayakumbuka? Kwa hiyo tujue ya kwamba kama vile tunavyotamani kusamehewa, ndivyo ambavyo Yesu anatamani na sisi tusamehe. Tusiwe ni watu tunaoshikilia kinyongo, eti kwa sababu mume wako alikukosea miaka iliyopita bado unashikilia.